Tunagusa mitazamo ya jambo kwa kusikiliza pointi za msingi kwenye content. Sikiliza kipande cha huyo binti, kirudishe nyuma.
Hichi kipande cha
Kicheze, alafu nataka niwafundishe watu kitu ili wajue mimi nina akili za ziada katika kuchambua mambo.
Unahisi
Inabidi tukirudishe nyuma.
Rudisha nyuma, alafu kuna kitu
Tukirudishe mwanzo.
Habari zenu.
Sawa. Hichi hapa.
Kama itakuwa mtu nimemkwaza, ila mimi hiki kitu kimenikwaza sana sana sana, ndio maana nimekuja mbele yenu kuongea kutokana na kauli ya Sheikh Shabani Pembe alichokiongea. Sheikh Shabani Pembe, mimi na imani hunifahamu, ila unanijua kwa kuniona tu.
Simama hapo kidogo. Umesikia hayo maneno? Shekhe Shabani Pembe, mimi najua hunifahamu, ila na imani unanijua kwa kuniona tu kwenye mitandao.
Kwa maana ya kumtazama kwenye mitandao. Naam.
Umenielewa sawa sawa? Hamjui, ila anamuona tu kwa kumtazama Kwenye mitandao.
Kwenye mitandao. La kwanza hilo.
Hii point umeiona? Umeisikiliza hii point? Simtetei Shabani. Yaani nataka nikwambie ni behind the scene kwenye hiki kuna kitu. Mtu ambaye hujawahi kuongea naye, unamfahamu tu kwenye mitandao, unamtongozaje?
Si kuna DM. Wanaingia kule kwenye DM Instagram account zake.
Haikuonyeshwa DM hapo.
Eh?
Hawana ukaribu. Mtu ambaye unaweza kumtongoza mpaka umwambie hayo, huwezi kuingia kwenye DM ukachati naye tu. Na hata leo mkimwambia huyo binti aonyeshe message za chati za Pembe na yeye huwezi kuzipata. Lugha hiyo tu inaonekana hao kila mmoja akaamua kumchafua mwenzie.
Mwenzie.
Si inaeleweka sasa?
Maana wameamua kuchafuana.
Yes, hapo sasa kama mbwai na iwe mbwai. Shekhe kajaribu kusimama. Kuna swali kule, alijuaje kama kafanya au hakufanya?
Naam.
Alijuaje kama hana ukaribu naye? Kwa sababu ile alijuaje pia ina swali, kama hana ukaribu Naye.
naye.
Sasa hii alijuaje kama hana ukaribu naye, majibu ya huyu binti yameonyesha hana ukaribu naye. Lakini majibu yanaonyesha kwamba huyu bwana hakupendezwa, huyu binti hakupendezwa na kitendo alichokitumia, tena kwa kumtaja kwa jina.
na kauli Na jina. Naam.
Nataka nikuambie kitu mwanangu na Watanzania wenzangu. Dunia ya leo kuna watu kwanza wanaishi kama mkaa. Wanaishi kama kama mkaa.
Kama mkaa, maana
Usipokuchoma unakuchafua.
Sawa sawa.
Usipokuchoma Yaani kuna watu maisha yao kama mkaa.
unakuchafua. Ni Lazima wawe.
Yaani ukipita karibu mawili, ima atakuunguza au atakuchafua.
Naam, naam.
Umeelewa sawa sawa? Shehe inawezekana ana mtu wa karibu anayefahamiana na huyu binti akampa information. Si umenielewa sawa sawa? Na inawezekana kuna siri nyingi imejificha hapo katikati.
kati Chochote.
Shehe akaruka na maudhui kulingana na kile alichojiaminisha, kwa sababu kanuni ya sheria za nchi yetu kumwelezea mtu jambo ambalo hajalifanya tena kumtaja kwa jina, kama huna evidence ukienda mahakamani unamlipa pesa nyingi sana.
Sawa sawa.
Haya maneno huyu binti kama hajafanyiwa, kama si kweli, akienda mahakamani juu ya hili, shekhe yuko matatani.
Tena matatani hasa.
Tena matatani sana, kwa sababu atatakiwa kutoa evidence.
Naam.
Lakini ikiwa shekhe alichokizungumza ana evidence za kutosha kutoka kwa mtu wa karibu wa jambo hili, binti hawezi kwenda mahakamani, ataishia kulalamika tu.
Ili mradi kulifunga swala liishe.
Liishe, ifike mahala ionekane kaonewa. Sijui nimeleka sawa. Wacha inyeshe, tutajua panapovuja.
Tuone
Si mnanielewa waandishi? Wacha inyeshe ili tujue Panapovuja.
Tuone wapi panavuja.
Yaani hili jambo ni jambo zito sana, lakini mimi natoa definition moja tu. Ikiwa kweli alichosema shekhe ni sahihi, binti hatoenda mahakamani kudai haki yake kwa sababu ushahidi upo. Lakini ikiwa alichoambiwa ni kweli, binti si kweli, binti ataenda mahakamani kudai haki yake kwa sababu kumtaja mtu kwa sifa mbaya ni kosa kisheria,
Na haswa akiwa hajafanya.
Na hasa ikiwa jambo hajafanya, hakuna ushahidi.
Sasa.
Kwa sababu jambo la kuingiliwa kinyume ya maumbile ni jambo la chumbani. We mpaka unalisema jambo limefanyika chumbani, milango imefungwa, kuna maneno mengi hapo nyuma ya pazia. Sasa wacheni panyeshe Ili tuone banda letu linavuja wapi. Hii ndiyo dunia ya sayansi na teknolojia, na hii ndiyo internet.
Sawa, sawa.
Sasa tunaingia kwenye wavu, hatari sana. Sasa mimi na jambo moja. Mimi sasa maoni yangu kwa shekhe na binti,
Naam.
Ufike wakati kumstiri ndugu yako kwenye aibu yake, ikiwa hakuna lazima ya kumpasua ni bora zaidi, kwa sababu mwenye kumstiri mwenzake Mwenyezi Mungu pia atamstiri.
Naam.
Dhalilisha mtu pale hakuna namna. Sasa haya hayakuwa mazuri sana. Nadhani haya ambayo shekhe anapigwa nayo leo, Shekhe Muharami ndugu yangu mdogo wangu anapigwa Shekhe Pembe, Pembe nani anaitwa?
Shabani Pembe.
Shabani anapigwa na huyu binti na anamsemea maneno ya hovyo kwa sababu ya msingi wa mazungumzo yake.
Naam.
Kama angelisema mazungumzo yake kwa mafumbo bila ya kutaja jina, huku tusingekwenda. Mimi binafsi sipendezwi na hili kwa sababu linamvunjia heshima yake shekhe.
Naam.